Pia hatujapendezwa na baadhi ya maamuzi ya referee, hakukuwa na umuhimu wa kadi nyekundu. Hii ni mechi ya burudani, watu wamekuja kuburudika, watu wamekuja kuenjoy soka. Hicho ndio ambacho sisi tulikuwa tumekufuata kuja kukifanya leo, wala haikuwa mechi ya ushindani kihivyo. Ni namna ambavyo mwalimu anaweza kufanya rotation ya wachezaji wake. Leo umeona kila aliyokuwa benchi amecheza. Hiyo inamaanisha kwamba mwalimu alikuwa anataka kuona namna ambavyo wachezaji wake wamefikia kwenye fitness gani mpaka sasa hivi, kwa sababu tunaona wachezaji wengi wamekuwa wamekosa nafasi kama wakina Kaze, kama wakina Duchu, lakini leo wameweza kucheza. Hii maana yake inaleta tafsiri okay, it's okay kwamba hii ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo mwamuzi hakutakiwa kukomandi sana kuonyesha kwamba hii ni mechi ya kiushindani au kuna kitu chochote tunagombania. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kuna mahali ambapo Ramadhan Kayoko anatakiwa apunguze jazba za mchezo, anatakiwa apime, aangalie kwamba hii ni friend match.
Wapinzani waumizwe kwa
Yes, kwa sababu ni mechi ya kirafiki, haikuwa mechi ya kiushindani, na ndio maana unaweza kuona mwalimu kila kadri ya dakika zinavyozidi kuendelea anaingiza, anaendelea kufanya maigizo mapya. Haikuwa yani, hakuna ambacho tunagombania, ni namna tu ya wachezaji kujiweka sawa na kujipima kuelekea, kwa sababu hataki kukaa bure na sisi hatufurahi. Imeisha hii, tunaomba uongozi utafutie mechi nyingine, mwalimu ampe mechi mbili tatu za kirafiki, tuendelee kuiona Simba yetu. Kwa hiyo hakukuwa na mchezo mgumu wala hakukuwa na mchezo mrahisi, ulikuwa ni mchezo wa kawaida wa kiburudani zaidi, na tumeenjoy burudani ya soka. Yeah.
Kipimo kilikuwaje cha Al Hilal siku ya leo? Tunafahamu ulikuwa ni mchezo wa kujipima sawa kwa ajili ya kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Kilikuwa kizuri na tumeona Al Hilal wameonyesha upinzani mzuri, tumefurahia, wameonyesha mchezo mzuri, kitu ambacho sisi hatutaki kucheza na timu ambazo unaambiwa umepiga bomu Monchwali. Yes, unapata ushindani mzuri wa kiupinzani kabisa, unaona yes, hapa anacheza na timu ni friend match, lakini unapata kitu fulani kwenye mchezo wako. Kwa binafsi mchezo ulikuwa mzuri na upinzani ulikuwa mzuri. Hongera kwa rotation ya mwalimu. Tunaona yes, leo mwalimu amedhihirisha kwamba kwa nini Debora Fernandes Mavambo anaanza, kwa nini Shomari Kapombe anaanza, kwa nini anatoka fulani anaingia fulani. Tumeona leo. Kwa hiyo binafsi mimi nimefurahia mchezo kwa ujumla, tumefurahia burudani ya soka na ndio hichi ambacho kimetutoa majumbani kwetu kuja, lakini pia tumefurahia kumuona Ateba ambaye pia ameingia kambani leo. Yes, kwa hiyo nimelipa kiingilio changu sio kwa ajili ya kuja kuiona Simba, nimekuja kumuona Ateba, na kiukweli kabisa angefunga goli la pili angekuwa ananidai kwenye mechi nyingine, kwa sababu nimekuja kumuona, kiingilio changu kimeisha basi.
Kiwango chake, namna ambavyo anawaofa Simba inaridhisha na inaleta matumaini makubwa kwake.
Ukimjaji Ateba kwa leo itakuwa ni uongo. Yes.
Hata kama amefunga.
Unajua kazi ya mshambuliaji ni kufunga, kuscore. Lakini bado hata kumpa pressure. Unapoanza tena kumjaji unaendelea kumpa, unaenda mpa mzigo mzito. Lakini naamini ataendelea kuscore na kuscore kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kujaji kiwango cha Ateba leo. Nitakuwa ni shabiki maandazi. Tunachoshukuru Mungu amescore. Kuscore kwake ni kuendelea kumpa confidence kwenye michezo ambayo inafuata, kuendelea kujengea confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo binafsi kumjaji leo Ateba ni utovu wa nidhamu na kuto kuheshimu mpira wa miguu. Yes, lazima ufurahie kwa namna ambavyo amescore, lakini huwezi kutoa max leo kwa kile ambacho amekifanya. Tupe mtu wa kumchambua kama Debora Fernando, kama Steven Charles Ahoua, kwa sababu mchezo wa mpira ni kama maisha, leo unapanda kesho unashuka. Kwa hiyo leo Ateba tunashukuru Mwenyezi Mungu amescore, tunaona mchezaji wetu ataendelea kuwa kwenye confidence ya hali ya juu na ataendelea kuscore. Maswali?
Manula amerejea langoni na ameondoka na clean sheet. Kiwango chake mnakizungumziaje tangu ametoka kwenye majeraha? Aishi Salum Manula.
Kiwango chake
Kuna moja aliilukia juu K, ukaanza
ni vitu vya kawaida kwa Aishi Manula. Akiamua kufanya kazi anafanya kazi. Kwa hiyo kujaji kiwango cha Manula,
ushindani unauona upande wa magolikipa.
Mbona kwa Manula kidogo umenywea K? Kama umepata ganzi.
Usinichote ubaya. Nachoona ushindani utakuwa mkubwa. Camara ni miongoni mwa goalkeeper ambaye amekamilika kwenye kila kitu. Yaani yule historia yake mnaijua? Camara. Yule alikuwa namba 6.
Moussa Camara.
Yes, alikuwa anacheza namba 6. Lakini pia alikuwa anacheza beki ya kulia. Kwa hiyo msimuone tu vile, kwa sababu Camara toka tu Tanzania mipira yote anadaka kwa miguu. Sijaona mpira anadaka kwa mkono.
Kwa hiyo pia msishangae kumuona anatumia miguu yake mara nyingi kuokoa mipira, ni kwa sababu pia alikuwa anacheza namba 6. Kwa hiyo binafsi upinzani utakuwa mkubwa. Manula ana kiwango kizuri, lakini Camara pia ni goalkeeper mzuri zaidi ambaye kiukweli usiseme tu Camara, unasema Camara Spider bilioni 7. Yes, yule ndo mchezaji wa bilioni 7. Musa Camara ndo mchezaji pekee ambaye amesajiliwa kwa bilioni 7.
Unasema mwenye nafasi yake karejea sasa ndo huyo Manula. Kwa hiyo yeye inabidi ajipange kweli kweli.
Kila mtu apambane kwa nafasi yake. Yes, kila mtu apambane kwa nafasi yake. Kama Ni mimi kwa sasa?
Wewe ungeondoka na nani hapa? First 11 yako KA, yes.
Camara. Yes, kwa sasa Camara, ukizingatia Aishi Manula ametoka kwenye majeraha mpaka arejee itachukua muda. Kwa hiyo nitaondoka na Camara tu, uongo unafiki mimi siwezi. Yeah, nitaondoka na Camara kwenye first 11 yangu.